Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Balkis Said Seif, ni mwanafunzi wa chuo cha Zanzibar School of Health katika kada ya afisa tabibu mwaka wa pili muhula wa mwanzo. Siku yetu ya leo tulikuwa tuna project ya kufanya usafi wa mazingira. Alhamdulillah, project imeenda salama ambayo tulianzisha wanafunzi wa 51 katika somo la Health Promotion linalosimamiwa na Dr. Salma Hassan. Lengo la project hii ni kuweza kuweka mazingira salama. Kama tunavyojua, mazingira yakiwa salama tutajiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko kama kipindupindu na kadhalika. Kama tunavyosema, penda mazingira kama unavyojipenda mwenyewe. Karibu chuo cha Zanzibar School of Health, chuo bora cha afya.
Ningependa kuwapa hongera kwanza kwa jambo ambalo mmefanya today. It was successful. Na I remember ni project ambayo mmeibuni wenyewe kwa tatizo ambayo mmechukua chuoni na mmeweza kuorganize yourself kufanya usafi. So I really wanted to know ni vitu gani ambavyo vizuri ambavyo mmeweza kukutana navyo in terms of kwamba itategemea kwamba matunda yatakuwa mazuri baadaye, ama ni operation gani ambayo mmekuta ni nzuri katika chuo during, before hamjafanya project, wakati mnafanya na mpaka tunamaliza tunapitia all majengo yote ya usafi ambayo tunafanya usafi.
Jambo la kwanza zuri tulioweza kulipata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wameweza kutupa ushirikiano, yaani walivyokuwa wanatuona vile tunasafisha wakasema yes, hichi chuo chetu cha afya tunatakiwa tuwe tuna mazingira masafi kwa wa kada nyingine. Kwa baadhi yao walikuja wakaanza kutusaidia vile tulivyokuwa tunafanya usafi, waka karatasi ilipo hii uchafu, wakawa tunakusanya wote kwa pamoja. Jambo jingine pia, yani tumewashajiisha mpaka wale walimu wengine kusema yes, hichi kitu tulichokifanya kiko vizuri, tumefanya yani kitu kizuri pia.
Kuna wanafunzi kama watatu wamesema yani wanatamani hichi kitu kifanyike hata pengine after each month au after every week kama hivi. Kwa hiyo yani imeonyesha kwamba wanafunzi wamekubali, wameitikia na ime create ama ime raise awareness between the student, kwa sababu namna walivyokuwa wana cooperate. Kwa sababu watu wanasema kuna mtu nilimuuliza na kuforce akasema hapana, ni jambo zuri, kwa hiyo niko willing, nafanya kwa kupenda, kwa kutunza mazingira.
Kutoka darasani ilikuwa ipo vizuri, tumeelewa kutoka darasani, pia tumebadilisha mazingira from one way to another, na hakuwa yani hali imebadilika tofauti na kabla hatujaanza usafi na baada ya kufanya usafi.